Edwin Sifuna, tunakukaribisha hapa Nakuru. Unajua Sifuna, unasikiaga kwenye huku Nakuru ni kwenye wamama, gavana wetu anaenda kuzalia Amerika, utakuna venye kuko. Ukikuta mashimo kutoka pale town kwenda Mazembe, usijali, hiyo ni ile uongozi tuko nayo hapa Nakuru. Hapa Nakuru hatuna barabara, hatuna anything. Ukikuja upate uchafu wenye iko kwa barabara, usisikie vibaya ikikunukia, tumezoea. Bora ukuje na message yenye uko nayo ambayo ni ya one term na tuko nyuma yako. Na sisi vijana Gen Z, mtu wa 26 kama mimi kuendelea, tunakaribisha Edwin Sifuna na tunataka wa viongozi hao wadogo, hautaki wazee kama Oburu. Wazee kama Oburu tunataka waende nyumbani. Hata kwetu pale mlima ukienda, hao wazee wanatumika kulisha mbuzi na kondoo. Na unataka kuambia William Ruto, unajua tunaona kwa TV umeweka goons kila mahali, unavuruga mikutano. Jaribu Nakuru uone kesho. Na nawahakikishia ya kwamba hapa Nakuru kama kuna mkutano mtafanya ikiwa peaceful ni hapa Nakuru. Hapa hatuna ukabila, sisi tuko jamii zote, hapa ndio katikati. Hakuna jamii yenye haiko hapa. Ni nani mwenye atakuja kuvuruga Sifuna? Na Sifuna hajakuja kusema mimi ni Mkikuyu ama ni Mluhya. Leta agenda yenye mko nayo yenye tunaona pale kwa TV tuione live live. Na mimi nataka kusema hivi, serikali ya Susan Kihika, ufanye vizuri, uache mkutano ya kesho iendelee na imalizike, na ikikosa kumalizika, si unatujua tu, si hata sisi mkirusha tunarusha. Na mimi nataka kuambia hawa watu wana support two term. Kama wewe ndio support two term, siuongoje William Ruto akuja kudanganye hapa. Kama venye alidanganya watu wa Western anatengeneza barabara ya Leroy. Ni wapi hata kiatu moja imeanzia? Atuonyeshe. Ile kitu imeanza ni mchanga kushinda ikipimwa. Mchanga kupinda ikipimwa. Ndio ifike 2027 awaambie alileta matrakta za kukuja kupima mchanga. Lakini si barabara inatengenezwa. William Ruto namchukia sana. Kwanza mimi mkaaji wa Nakuru. Kama Mkikuyu, mimi nilikuwa wa kwanza kumpea kura. Kura yangu ilikuwa ya kwanza kupea William Ruto. Si kama watu ambao hawakuchagua William Ruto na wanasema watamrudisha. Mimi ndio nilimweka hapo na mimi ndio namtoa hapo. Kwa sababu the moment kura yangu itatoka kwake atapata wapi? Na wenye wanamsupport wamezoea kuanguka na hawapigangi kura. Wameanguka na baba tamu nne.
Hey, yawa. Hey.
Watarudi nini? Nini itafanyika warudishe William Ruto?
Hey, yawa.
Na nawaambia na hawahakikishia, hawa vijana wanaitwa Edwin Sifuna na akina Babu Owino, wakienda ile stadi ya kwetu, my friend, hata itafika saa 6 haitafika, na hawahakikishia hivyo.
Yeah. Saa 5 na 30.
Saa 5 William Ruto tunampeleka nyumbani asubuhi na mapema, na hatuogopi kitu yoyote.
Ah?
Na mkitaka kujua William Ruto ameenda nyumbani, hata angalieni mpaka hii uchaguzi ya Emurua Dikirr venye analia. Hii ya mbele ya date 14, hii ya Emurua Dikirr. Angalia siasa venye inaelekea, uone wave. Wave itakwambia kwenye watu wako. Watu wamechoka na William Ruto. Hapa Nakuru kwetu alituahidi anatutengenezea shule ya Susan Kihika Primary School, iko hapa Kiratina, si mbali, hapa Kiratina. Imekaa miaka 4 haijaimalizika. Shule inajengwa leo inamaliza miezi 6 hadi pesa zimekosa.
Hey. Hey.
Juzi wakiwa na mama huyu anaitwa Susan Kihika wametuiba State House, wamejenga hoteli. Si kwanza watu wa discuss hata hiyo uwanja ya pale ni kidogo tu kwa sababu ya hospitali, ingekuwa ishaenda. Hiyo ndio serikali watu wanakuja kusema hapa ati hapa two term, two term ya mamako.
Hey. Hey. Hey, yawa.
Tuangalie kitu ukisema two term unasema na agenda. As a youth of this nation, we need to change this country. Na kubadilisha hii country ni kutoa watu waragai wakianzia na William Ruto na wengine wote. In this Kenya hatutaki mtu kama Ichung'wah. Na nakwambia 2027 William Ruto watu wenye wanamsupport ni watu wenye wanajua wanaenda one term kwa ground. Tuangalie Wanga, ni vigumu sana arudi kuwa governor. Na nashukuru sana mzee anaitwa Orengo.
I am supposed to kushukuru zaidi. Nimezoea sana kukuona. Yaani wewe Orengo umesimama hivi kimwanaume, unajua penye wananchi wako hata kabla hujaambiwa na watu. That is a good leader. Na nakwambia Orengo, shikilia vijana mpaka mwisho. You are going to make legacy of this country. Shikilia akina Babu Owino, akina Edwin Sifuna, hawa akina Osotsi washikilie. Ni wapi goons? Unajua tunatumia akili. Ni wapi goons kama walipiga huyu senator wa Vihiga? Waliachiliwa na 1 million. Jana niliona kwa news. Ni wapi goons? Mimi mwananchi wa kawaida naweza toa wapi 1 million? Tunaona direct ni serikali inatumia goons without being told by mtu yoyote. And the government is the one using goons, si mtu mwingine. Na hapa Nakuru wajaribu watishe kesho. Jaribuni mutishe. Si mnaenda kupangia pale pale Central, pangieni hapo. Wakuje tuone. Tunawaongoja. Na sisi hatuna woga ya kitu yoyote. Na hakuna mtu tunaogopa juu sisi ni wanaume. Chenye wako nacho hata sisi tuko nacho. Na tunataka amani yenye inakuwa Nakuru, isipokuwa shida ndizo mingi hapa Nakuru. Kwa hivyo na tunaombea, tunawaambia hivi, ana mkuja mpate shida zote zenye ziko hapa Nakuru, msikuwe na wasiwasi. Ni wale viongozi tulichagua. Tulichagua tukiwa tunaona kama ni malaika, wakakuwa kumbe ni shetani walikuwa tunachagua. Kwa hivyo tunataka kubadilisha hii country. Na Edwin Sifuna kujeni, mtupee ile ajenda tunaona mkitupea kwa TV, ndio tuendelee kuwa support zaidi. Asante.